Eda la mwanamke aliyewachwa ni tohara tatu. Sasa ikiwa huyu mwanamke atapata hedhi mara tatu kwa mwezi, hukumu yake ni vipi? Unajua, haiwezekani kwa mwezi, lazima hizi tohara tatu uchache. Kwa ufupi ni hivi, uchache wa eda la mwanamke anayepata hedhi ni tohara tatu na lahdhataini. Vipi tohara tatu na lahdhataini? Yani tohara tatu na lahdha, yani dakika kabla ya kuachwa, kabla ya kuingia kwenye hedhi na dakika baada ya kutoka kwenye hedhi. Kwa maana sisi twajua kwamba hedhi uchache wake mwanamke mpaka ahesabiwe amepata hedhi ni yaumun wa laila, masaa 24. Yani hedhi yaweza kukatika kwa muda wa masaa 24. Mwanamke ameachwa mathalan hivi sasa itaingia tarehe 1 akapewa talaka. Hivi sasa amepewa talaka, hivi sasa akapata hedhi. Ile kuambiwa tu mume wake akamwambia nimekuacha, hedhi hiyo ikashuka kwa ile shocked. Na yeye hedhi yake ni one day, yani ni 24 hours. Akakaa tarehe pili akatia tahara, akaendelea tarehe pili, tarehe tatu, tarehe nne, tarehe tano, tarehe sita, tarehe saba, tarehe nane, mpaka tarehe 15, mpaka tarehe 16 akatahirika. Alikuwa kwenye tahara. Tarehe 16 akapata tena hedhi, 16 akapata hedhi, 17 akatahirika. Akati 17, 18, 19, 20 na 1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, siku 15 hizo akapata hedhi. Kuingia kwenye ile hedhi nyingine akitahirika, ule mwanamke ameshamaliza. Kwa hiyo ni tahara tatu na lahdhataini, lazima lahdhataini, haiwi mwezi kamili, lazima izidi, lazima izidi. Kwa hiyo mwanamke anaipata hedhi siku moja tu, huyo eda lake huwa fupi, eda lake huwa fupi, laweza kuwa mwezi mmoja na siku mbili kama hivyo, ikawa amemaliza ile eda lake lote. Na ikiwa hapati tahara ni miezi mitatu. Jamanini, si kila eda ni miezi mitatu. Utasikia si nitakaa miezi mitatu. Ukiwa wewe wapata siku zako ni tahara tatu, yani yahesabiwa tahara, tahara, tahara. Yani wewe ukiingia kwenye ile hedhi baada, yani ukiachwa hivi sasa ukapata hedhi na ile tahara ulikuwa hujaguswa, tutakwambia umemaliza tahara moja. Ukipata hedhi ukitahirika ni tahara ya pili, ukipata hedhi ukitahirika ni tahara ya tatu. Sasa ile hedhi nyingine ujao wewe ushamaliza eda. Si mume amekupa eda, amekupa talaka hivi sasa uko kwenye tahara. Mume akikupa talaka hivi sasa wewe uko kwenye tahara. Sasa hivi ukapata hedhi, tutakwambia ushamaliza tahara moja. Ukakaa kesho Jumanne ikifika magharibi ukatahirika, tutakwambia umeingia kwenye tahara ya pili. Ukaketi siku 15 ukapata hedhi, ukitahirika umeingia tahara ya tatu. Ukimaliza hiyo, ukiingia kwenye hedhi wewe waoleka, ushamaliza eda lako chap chap, mwezi mmoja na lahadhatain. Naam.